J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, ni wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hapa tuna discuss vitu vya kimichezo na kikubwa zaidi hivi sasa tetesi za soka zinachukua nafasi kubwa zaidi, tetesi za usajili, japokuwa hakuna dirisha la usajili. Vilabu mbalimbali hapa nyumbani Tanzania vimekuwa vikihusishwa na kuwania saini ya nyota mbalimbali ambao wataenda kuwasaidia katika msimu ambao unaofuata wa mwaka 2024-25. Na taarifa kubwa zaidi, Young Africans kumuongezea mkataba Nickson Kibabage. Huu ni fullback wa kushoto, ni fullback namba 3. Taarifa inasema kwamba klabu ya Yanga wamefikia makubaliano ya kuongeza mkataba mpya wa miaka 3 na beki wao wa kushoto Nickson Kibabage. Mkataba huo una thamani ya milioni 300 ikiwa ni malipo ya milioni 100 katika kila mwaka kwa mkataba. Tayari maafikiano yamefanyika na tayari mkataba ulishasainiwa. Kilichosalia ni utekelezwaji wa picha na utambulisho kama kutakuwa na ulazima. Hiyo ni taarifa ambayo inatoka kwenye tetesi mbalimbali, vyanzo mbalimbali ikieleza hivyo. Lakini kikubwa tunafahamu Kibabage alishaanza kupata ofa mbalimbali na vilabu mbalimbali hususan Simba Sports Club, lakini Young Africans wanampa mkataba wa miaka 3. Clinton bwana, taarifa ndio hiyo.
Kabisa
Tukiona Nickson Kibabage anapewa mkataba wa miaka 3 na tunafahamu ni mchezaji ambaye alikuwa kwa mkopo Young Africans.
kabisa.
Hii imekaaje
Yes, Babu Ali, Nickson Clement Kibabage ni mchezaji ambaye alikuwa anamilikiwa na Singida Fountain Gate, lakini hivi sasa vyanzo mbalimbali vinasema kwamba tayari ashakwisha kusaini mkataba miaka 3 ndani ya Young Africans, kwa hiyo kwenda kutumika ndani ya kijani na njano mpaka mwaka 2027. Maana kabisa kabisa kabisa.
rasmi sasa?
Maana ukitazama aliingia ndani ya Young Africans kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja na tayari msimu ndio unakwenda kutamatika. Kwa hiyo huenda uongozi wa Young Africans ukawa na namna gani ambavyo utakwenda kupata fursa ya kuweza kuzungumza na uongozi wa Singida Fountain Gate, lakini pia kuweza kuzungumza na Nickson Clement Kibabage mwenyewe kuona namna gani ambavyo atakwenda kuweza kuongezewa mkataba. Lakini wengi wanajiuliza labda vitu gani ambavyo vimepelekea sasa Babu Ali Young Africans washawishike kuweza kuongeza mkataba au kumpa mkataba mnono Nickson Clement Kibabage. Cha kwanza kabisa Babu Ali ni eneo la usaidizi kwa upande wao Young Africans, kwa sababu hivi sasa Joyce Lomalisa Mutambala naye mkataba wake unakwenda kuweza kumalizika mwishoni mwa msimu huu, na bado Young Africans na Joyce Lomalisa hajaweza kufika mwafaka kama atakwenda kuongeza mkataba ama vipi, kwa sababu zimebaki siku chache kweli Babu Ali, kwa sababu mkataba unaenda kuweza kumalizika Juni 30 wa Joyce Lomalisa ndani ya Young Africans. Kwa hiyo huku bado maongezi yakiwa yanaendelea, wameona ni vyema zaidi waweze kumalizana na Nickson Clement Kibabage, kwa sababu naye pia ameonekana kuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu kwenye ligi kuu ya NBC. Tayari Kibabage ashakwisha kutoa pasi za usaidizi 4 za mabao. Yaani ukiachana fullback ya kulia Yao Kouassi ambaye ana assist 7 mpaka hivi sasa, lakini pia naye Clement Kibabage hayuko mbali kwenye mchango wa kutoa pasi za usaidizi na ameweza kumzidi Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ni professional player, ni international player, lakini umeona kabisa kwamba Kibabage ameweza kumchallenge Joyce Lomalisa na namba zinambeba Kibabage kuliko Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini pia tumeshuhudia kwenye ligi ya mabingwa msimu huu kwa upande wa Nickson Clement Kibabage ameweza kufanikiwa kuweza kuitumikia Young Africans katika michezo 8 Babu Ali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tayari kama masuala ya uzoefu kwenye mechi kubwa tayari ashakwisha kuyapata, confidence tayari ishajengeka ndani ya kikosi cha Young Africans, chemistry na wachezaji wenzake tayari washakwisha kumaster. Unaona ni namna gani ambavyo kocha Miguel Gamondi anaweza kumpatia nafasi na majukumu na anakwenda kuweza kuyatekeleza kabisa vizuri kabisa uwanjani. Kwa hiyo so far naona kwamba ni kitu cha kwanza ambacho kimepelekea uongozi wa Young Africans kuweza kumpa mkataba mrefu Kibabage kwa sababu ya performance yake ndani ya msimu kwenye kikosi cha Young Africans.
Lakini mbali na hilo, Babu Ali, sababu ya pili ambayo naona kwamba uongozi umeweza kushawishika kiasi kikubwa zaidi, Kibabage ni kijana mdogo bado, football inamdai, yani bado mpira wa mguu unamdai kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukitazama mpaka hivi sasa ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 23. Amezaliwa tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2000. Kwa hiyo mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 10 2024 ndio anakwenda kuweza kutimiza miaka 24. Kwa hiyo naona kabisa ni mchezaji ambaye bado damu changa, bado damu inachemka, ni wakati sasa wewe kuweza kuipambania zaidi Young Africans. Na ndio maana umeona katika michezo ya hivi karibuni Kibabage anatumika kwenye nyakati zote, na yeye ukimtazama asili yake ana uwezo wa kucheza namba yoyote upande wa kushoto. Anaweza kucheza kama left back defender, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama left midfielder, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama left winger. Kwa hiyo ni wewe tu uchague uweze kumweka eneo gani, mlinzi wa kushoto, kiungo wa kushoto ama mshambuliaji wa kutokea upande wa kushoto. Na mara nyingi kwenye mfumo wa Young Africans tumemwona akitumika kwenye upande wa balanced, yani ni mwepesi kuweza kuzuia kurudi, lakini pia ni mwepesi kwenda kushambulia na kuweza kumaliza mapana ya uwanja, na ndio maana mpaka hivi sasa ana assist 4 Babu Ali. Silaha yake kubwa kasi ambayo uko nayo inakwenda kuweza kumsaidia. Anamaliza mapana ya uwanja, anatoa V-pass, wanakwenda kuweza kunufaika washambuliaji na viungo washambuliaji wa Young Africans. Tumeshuhudia katika mechi nyingi zaidi akiwa anafanya hivyo, hususan katika mchezo wa KMC dhidi ya Young Africans pale Morogoro, aliweza kufanya kwa ustadi, akaweza kutoa pasi mbili za usaidizi. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye tayari ashakwisha ku master falsafa ya Young Africans chini ya Miguel Gamondi, lakini pia tayari ashakwisha kugain confidence, lakini pia chemistry na wachezaji wenzake tayari ashakwisha kumaster. Na watu wakumbuke kwamba huyu ni mchezaji pia ambaye alishakwisha kucheza kwenye Serengeti Boys ile ambayo ilikwenda Gaboni, ambayo ilifanya vizuri zaidi. Ni moja kati ya mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi cha Young Africans, na ukitazama Young Africans wanabahatika kuweza kupata wachezaji hao ambao ndio wanatumika kwa kiasi kikubwa sana kwenye kikosi chao. Msheri ametokea huko huko, Dickson Job ameweza kutokea huko huko, Kibwana Shomari ameweza kutokea huko huko. Kwa unaona ni idadi ya wachezaji wengi zaidi ambao walikuwa Serengeti Boys ya ambayo imefanya vizuri nchini Gabon ndio ambayo iko hivi sasa ndani ya Young Africans. Kwa Young Africans wametazama kwa upande mwingine, kama anapata majukwaa makubwa hususani katika mashindano ya CAF kuweza kuonekana, ni njia pekee au ni jukwaa kubwa zaidi la yeye kuweza kuonesha performance yake ya kuweza kujiuza. Kama atakwenda kufanya vizuri katika ni mashindano ya msimu unaokuja, basi itakuwa ni rahisi zaidi vigogo Afrika akaweza kumuona na kuona namna gani ambavyo Young Africans watakwenda kuweza kumuuza kwa pesa nyingi zaidi kwenda kuweza kutumika sehemu nyingine zaidi. Kama tetesi ambayo nasema hivi sasa, takriban dili lake la usajili ni milioni 300. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili Young Africans washakwisha kupiga mahesabu uongozi kwamba wana uwezo wa kuweza kupata zaidi ya shilingi milioni 500 kuweza kumuuza Clement Kibabage. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Young Africans wamepiga hesabu pia za kibiashara, mbali na kuweza kuwasaidia kwenye kosti yao kuweza kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kupambana kwenye mashindano tofauti tofauti kuweza kupambania makombe, lakini pia fursa nyingine ambayo uongozi wa Young Africans utakwenda kuweza kuipata kama ataendelea kuwa hivi hivi na performance nzuri zaidi Nickson Clement Kibabage, basi itakuwa fursa yao kwenda kupata biashara, kwenda kuweza kumuuza Kibabage kwa pesa nyingi zaidi na wakapata faida. Kwa hiyo wanakwenda kupata faida mara mbili. Kwa hiyo walichokifanya uongozi wa Young Africans, wakachukua jiwe moja kuweza kupiga ndege wawili Babu Ali. Kwa hiyo so far kwa kiasi kikubwa anakwenda kufanikiwa kwenye hilo.
Inatengeneza tafsiri gani kwa mchezaji mwenyewe binafsi kuaminiwa na kuongezewa mkataba zaidi akiwa katika timu yenye ushindani mkubwa sana wa namba?
Yes, inatengeneza tafsiri kwamba ni mchezaji bado ana energy kubwa zaidi. Na ukitazama project ya Young Africans hivi sasa ni wanatumia wachezaji vijana. Hakuna mchezaji ambaye yuko zaidi ya miaka 30 kwenye kikosi cha Young Africans. Ni wachache mno ambao wenye miaka 30 ambaye ndio kama kina Joyce Lomalisa ambao pia mkataba wao unakwenda kumalizika. Kwa hiyo unatazama kabisa kwamba squad yao wamebase zaidi kwenye vijana ambao damu inachemka kwa kiasi kikubwa, umri wa miaka kuanzia miaka 20 Clement Mzize, lakini pia unakuja miaka 23, 24 kina Dickson Job pamoja na Kibabage pamoja na Msheri, unakuja umri wa miaka 25 kina Bakari Nondo Mwamnyeto, miaka 26 kina Pacome miaka 27, kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo naona kabisa kwamba wana project ambayo kuweza kutumia wachezaji vijana zaidi, kwa sababu kuweza kuhakikisha wao malengo yao yanakwenda kuweza kutamatika. Na ukitazama pia falsafa ya Young Africans ni timu ambayo inacheza kwa spidi kubwa zaidi. Kwa hiyo unahitaji pia wachezaji vijana ambao watakuwa na energy kubwa zaidi, watakuwa na kasi ya kuweza kuendana na hiyo falsafa ambayo wako nayo. Kwa hiyo so far na imani kabisa tafsiri ambayo inajengeka hapa kwa upande wa Young Africans kwenda kuweza kufanikisha ndoto yao na project yao kubwa ambayo wameiweka, hususan kuweza kuhamisha nguvu kwenye michuano ya CAF, kuhakikisha kwamba wanakwenda kuweza kufuzu sasa hivi sasa kwenda kwenye hatua ya nusu fainali hususan ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu msimu huu wameishia katika hatua ya robo fainali. Kwa kwenye msimu unaokuja Young Africans wakifika kwenye hatua ya nusu fainali ndio wamepata mafanikio, lakini wakishindwa kuweza kufika kwenye hatua ya robo fainali itakuwa wamefeli malengo yao ya msimu husika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba project ya Young Africans inahitaji wachezaji vijana, na wachezaji vijana ndo kama hawa kina Nixon Clement Kibabage Babu Ali.
Sawa sawa, nikushukuru Bwana Clinton Epimac. Na sasa hivi taarifa za usajili zimekuwa nyingi sana.
Kabisa.
Tunafahamu sio dirisha la usajili, lakini vilabu kama nilivyosema awali vimeanza kujiandaa mapema kuanza kutafuta saini za wachezaji ambao wao wanawahitaji kwa ajili ya kuweza kuwafikisha katika malengo yao msimu ambao unaofuata.
Kabisa.
Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu, lakini pia tembelea page zetu na mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule ina walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji wa masomo ya michepuo ambayo wanatoa science, biashara, sanaa, na wanamwezesha mwanafunzi kila kidato kupata matokeo mazuri, hususan wanafunzi wa kidato cha 4 wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Lakini pia Sullivan Provost Boys Secondary School wanatoa masomo ya ziada. Kilimo biashara wanafundisha somo la muziki, lugha ya Kichina, wanafundisha michezo ya mbalimbali, basketball, football, wakiwa na walimu wa michezo hiyo husika. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.